Sina shaka hiyo hadithi sio kweli. Sio kila kinachoandikwa kwa harufi za Kiarabu katika karatasi inaachana kabisa. Mtume hajawahi kusema hata siku moja wake zangu Mariam au le nani Asia. Alisema, labda umechanganya, wamekamilika duniani kiakili na maarifa na ujasiri wanaume wengi, hawakukamilika katika wanawake isiokuwa wane. Ndio akawataja hao, akasema yule mke wa Firauni Asia binti Muzahim, Maryam ibnat Imran mamake Nabii Isa, na Khadija radhiallahu anha na Aisha. Ndio hadithi iko hivyo. Alafu sisi tunaambiwa tusiseme mama, tusiseme nini bi Aisha, bi Khadija, wala mama Aisha, mama Khadija. Qur'ani imesema hivi, wa azwajuhu ummahatuhum, wake zake Bwana Mtume mama zenu. Kwa hivyo hata baadhi ya watu wanatamka bi Khadija, nadhani sio makosa. Hii aya nimekusomeni hapa, azwajuhu ummahatuhum, hadithi hivyo. Na ndio maana ile na Mtume mke wake wa kwanza Mama Khadija hakuoa mpaka baada ya kufa. Naona ushahidi wa pili, kufa Mama Khadija ndo akaanza kuoa wengine, akamwoa Mama Aisha Maka, lakini hakumuingilia mpaka huko mkubwa Madina. Wakaongezeka na wengine walikuja kuomba wao waingie katika nyumba ya Bwana Mtume kutaka baraka. Mtume aliwakubali. Tena wengine washauriwa mara mbili mara tatu, na wengine wakasema sisi tunataka baraka zako, wala hatutaki zamu, zamu zote mpe Aisha radhiallahu anha. Kwa hivyo Mama Khadija vile vile ubora wake ni mkubwa. Alipokuja sana Jibril akamwambia, ya Rasulullah, nimetumwa kuleta salamu kutoka kwa Mwenyezi Mungu kwa Khadija radhiallahu anha. Akaja siku ya pili akamwambia ana nyumba ya vioo peponi. Maana ukisema hana dini, Mkristo ile ni dini mjue, Uyahudi ni dini, lakini sio za haki. Mungu akasema inna dina inda Allahi lislam, ushaona? Na akasema lakum dinukum waliyadin. Naona Mtume akamwambia wale walipotaka wanaabudu masanamu, wamwambia Mtume siku moja tuabudu kwako, siku moja kwetu. Mungu akamwambia qul ya ayyuhal kafiruna la a'budu ma ta'budun, siwezi kuabudu. Lakini mwisho akasemaje? Sura ile lakum dinukum waliya din. Kwa hivyo Kristo unaitwa dini japo si haki, na kila dhana mtu ambaye anaitakasa. Ndio maana nikakuuliza unakusudia nini? Ina maana huyo mtu anayo dini. Wewe ulidhani kwamba asiyokuwa Muislamu hana dini. La, ziko dini lakini si za haki. Jamani, tumeelewa? Mungu asema lakum dinukum, hii ndio maana yake. No, lakini si za kweli, hala hazikubaliki. Waman yabtaghi ghaira alislami dina falan yuqbalu minhu wa huwa fil akhirati min alkhasirin. Atuje katika malipo sasa. Mtu yote yule anamdhulumu mtu, hata awe Mkristo, bado atapata madhambi, na siku ya Kiyama utaambiwa mrudishie. Na Muislamu mwenzako vile vile zitachukuliwa thawabu zako apewe yule, kwa sababu kule hakuna noti, hakuna shilingi, hakuna dola. Ukimdhulumu mtu siku ya Kiyama mtasimamisha mstari, akisema huyu kanidhulumu, itachukuliwa thawabu zako atapewa yule mtu. Ukitamaki kaja mtu wa Mbagala, naye ana kiwanja chake, thawabu zako tena. Kaja wa Mtongani Kunduchi, kaja wa Kibaha, mwisho huna kitu. Ndio huyo Mtume alosema muflis. Lakini vile vile haifai wala haijuzu katika dini yetu kwamba Yahudi au Mkristo umdhulumu. Kama ataacha nyumba yake hata baada ya miaka 100 ni yake. Na kuna baadhi ya watu ndugu zetu, kama hukwenda kusajili Rita, anasajili yeye na kwa nyumba yake, yule dhulma. Mtume akasema yule ambaye alianzisha kitalu ndio eneo lake. Nadhani tumefahamiana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi nitoa nafasi ya maswali yote ili kupata faida katika maeneo mbalimbali. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema almuslimuna inda shurutihim, Waislamu yanakubalika masharti yao wote wanawekana.
Masharti nakwambia bwana, uza laki milioni 200 au uza 100,000, usizidishe. Yeye akauza 150,000, zile 50 ni dhulma. Lakini nikikwambia uza 50 milioni 150 au milioni 100, lakini ikizidi ukipata chochote si vibaya, ile liko wazi. Na Mtume alisema Waislamu masharti yote wanaokubaliana yanakubalika, isipokuwa halali isiwe haramu na haramu isiwe halali. Basi funga tena.